Kwa majina naitwa Messi Lawrence Swai, nimetokea wilaya ya Tanga, kata ya Majengo. Nimejiunga na mafunzo ya SIDO katika sekta ya kutengeneza sabuni ili niweze kujiendeleza, kwa sababu mafunzo wanayotoa yanatusaidia kujua zaidi namna ya kujifunza, yani namna ya kutengeneza sabuni, kwa sababu kuna wapo ambao walikuwa wanatengeneza sabuni lakini ni kiholela, tulikuwa tunakita kama kimtaani tuseme. Lakini kupitia mafunzo ya SIDO tumeweza kujua namna gani ya kutengeneza sabuni yenye ubora, yenye viwango, na pia tumeweza kukutana na shirika la viwango TBS ambao pia wametupa mafunzo mbalimbali pia jinsi ya kuweza kusajili bidhaa zetu hapo mbeleni tutakapoenda kutengeneza.
Kwa majina naitwa Ahmad Salim Shemweta, natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, kata ya Mnazi. Mimi nimefadhiliwa na shirika la UNDP katika mkoa wetu wa Tanga ili kuja kujifunza mambo mbalimbali kama vile usindikaji wa vyakula na masuala mengine mbalimbali. Kutokana na mafunzo haya nitashirikiana na vikundi wenzangu ambao tumeshirikiana katika kutengeneza vikundi ili kufikia lile lengo ambalo tumefadhiliwa kwa ajili ya kuja kujipatia kipato cha maisha ya baadaye.
Mimi naitwa Liberat Macha, ni kaimu meneja wa SIDO mkoa wa Tanga. Sisi SIDO tunashughulikia hawa wajasiriamali kuendelea kuwapa huduma nyingine za SIDO, zikiwepo kuendelea kuwapa ushauri wa namna ya kuzalisha bidhaa bora na zenye kiwango kinachokubalika katika nchi yetu. Mara baada ya kumaliza mafunzo haya hapa, ni mategemeo yetu kwamba wanaenda kuanza kuzalisha bidhaa hizo, na SIDO tunaendelea kuwafuatilia kuweza kuona kwamba bidhaa hizo wanazizalisha zikiwa na ubora kama walivyofundishwa hapa.
Kwanza naitwa Judika Omari, katibu tawala mkoa wa Tanga. Leo hapa Tanga nimeshiriki kwenye kufunga mafunzo ya wanafunzi ambao kwa idadi wafika 230, awamu ya kwanza na ya pili. Leo imefika mwisho kwamba mafunzo walipata kwa ajili ya kuongeza stadi za maisha. Wa maofisa maendeleo ya jamii nao wapo na ambao tutawatumia na nimewaagiza kuanzia leo, ambao wako kule kwenye halmashauri kwa ajili ya kwenda kuendeleza hii kazi ya ufuatiliaji ya kuhakikisha hawa vijana wanatimiza haya mafunzo waliopewa na kuyatumia na kuhakikisha kwamba yanasaidia katika kujenga uchumi wa mkoa wetu wa Tanga pamoja na nchi yetu ya Tanzania.